Karibu ndugu mtazamaji wa BHN VEO TV. Habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na rushwa ya ngono imekuwa ni changamoto inayowakabili watu wengi hasa wanawake sehemu za kazi. Mimi ni Oliver Msa. Dar es Salaam. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imesema iko tayari kutoa elimu kwa waandishi wa habari ili kuwajengea uwezo katika mapambano dhidi ya rushwa ya ngono sehemu za kazi. TAKUKURU imekuwa ikitoa mafunzo hayo kwa makundi mbalimbali katika jamii, hasa yale yanayobainika kuwa katika mazingira yanayoshawishi vitendo hivyo kuchukuliwa nafasi na kuathiri maisha ya watu wengine. Mwaka 2021, ripoti ya utafiti uliofanywa na Taasisi ya Wanahabari Wanawake Afrika WINI imebaini kuwa unyanyapaa, kuhukumiwa kabla ya kujitetea, hofu na aibu ndicho chanzo cha wanahabari wengi kuogopa kuripoti matukio ya unyanyasaji wa kijinsia wanapofanyiwa. Vilevile Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA nao wamefanya utafiti na kubaini kuwa asilimia 52 ya wanahabari wanaogopa kutoa taarifa za matukio ya unyanyasaji wa kingono kutokana na kuwa na hofu ya unyanyapaa zaidi. Akizungumza msemaji wa TAKUKURU Doreen Kapwani amesema wamekuwa wakifanya kazi ya kuelimisha jamii kuhusu masuala ya rushwa katika namna tofauti ikiwemo rushwa ya kingono. Hata hivyo, mwenyekiti wa TAMWA Joyce Shebe amesema rushwa ya ngono ni janga katika taasisi mbalimbali ikiwemo katika vyombo vya habari ambavyo kwa sasa vimeanza kuzungumzia changamoto hiyo. Ameendelea kusema tatizo la rushwa lipo katika vyumba vya habari na kwamba linatofautiana ukubwa wake kati ya chombo cha habari kimoja na chombo kingine. Pengine tatizo hilo ni kubwa sehemu moja lakini sehemu nyingine halipo kabisa. Dar es Salaam, wakazi wa mtaa wa Mlalakuwa, Mwenge, kata ya Mkongo, wilaya Kinondoni, wamelalamika kukabiliwa na changamoto ya miundombinu mibovu ya maji taka, jambo linalotajwa kuwaweka hatarini kupata magonjwa ya milipuko. Herman Mushi, mkazi wa eneo hilo, amesema tatizo hilo ni la muda mrefu linalosababishwa na chemba kubwa ya maji taka kuziba kutokana na kujaa uchafu na kupelekea chemba ndogo za mtaa huo kutiririsha maji taka katika makazi ya watu. Naye Devota Chitama ambaye ni mkazi wa mtaa huo ameiomba serikali kujenga miundombinu bora katika mtaa huo kwa sababu kuna watoto wadogo wanaweza kuwa hatarini kupata magonjwa ya milipuko. Devota amesema wamezungumza na serikali ya mtaa, wamesema watalifanyia kazi, lakini wamedai leo ni siku ya tatu hali bado haijatatuliwa. Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa huo Suleiman Masawe amesema changamoto iliyopo katika mfumo wa zamani wa maji taka ni zile bomba ni ndogo sana, ndio maana inapelekea wakati mwingine kuziba mara kwa mara. Suluhisho la kwanza ambalo wamefanya jana ni kuwasiliana na mamlaka husika kuja kuzibua, na mpaka sasa Agosti 14, 2023 jioni walikuwa wanaendelea kuzibua. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Msa wa BHN VEO TV.